Bwana, draw imefanyika ya robo finali Young Africans versus Mamelodi Sundowns. Maandalizi yako vipi mzee wa Utopolo?
Mimi nikiwa kama rais wa hehe wote Tanzania nimeshaanza kujiandaa barabara na nimeshaipata kamata kamatia jinsi tulivyokuwa tunategemea tunaweza kukutana ASEC Mimosas, ila wanasema mipango sio matumizi, unaweza ukapanga mipango yako afu mwisho wa siku ikaenda kombo. Kwa hiyo sasa, na jana wakati tunaongea pale tulisema tukimkosa ASEC Mimosas basi yoyote aje, na mwisho wa siku sasa kwamba kama yoyote aje basi mwisho wa siku anawagea yule ambaye kumtegemea, na mwisho wa siku sasa Mamelodi Sundowns South Africa kwa Madiba tayari tunaona wananchi mikononi mwa Mamelodi ama Mamelodi mikononi mwa wananchi wenye hasira kali.
Wanasema mbio zenu ndo zimeishia hapa bwana.
Anaongea hivyo yeye mwenyewe kwanza jitafakari kwamba mbio zake naye mwenyewe zinakwenda kuishia wapi shehe, kwa sababu simcheke mwenzio na wakati wewe mwenyewe wanasema unamcheka mwenzio ana banzi kwenye jicho na wakati wewe mwenyewe upo kwenye shamba lenye maboriti. Angalieni na usije kuja kukung'utwa tena, unaweza ukatolewa jicho kabisa, mwenzako akatoka kenge. Wanaita nini? Wanatengeza sijui la jicho lile. Kwa hiyo tuambie katika michuano hii tunasema kila mmoja abebe mzigo wake. Na hii sasa inakwenda kuonyesha nani mkubwa nani mtoto. Na katika michuano hii itakwenda kuonyesha nani kikosi bora, nani alisajili na nani alikuwa anamsajili mchezaji anaona anaruka uwanjani, mwisho wa siku anamtaka. Sisi tujizi tulivyo mpaka sasa hivi Dar es Salaam Young African tushaipokea ile Mamelodi Sundowns ipo mikononi mwetu na ndo tunaanzia nyumbani. Kwa hiyo sisi tupo kamili gadi kumwandalia dozi nene spana za kufa mtu kwenye chumba kile cha operation ambao waga tunawatibu wenzie, na hisi Mamelodi Sundowns na yeye mwenyewe anakuja kumuingiza kwenye chumba hicho hicho tarehe 29 kwa sasa 30 kwa 31. Kwa hiyo katika hizi tarehe tatu hizi Mamelodi Sundowns tumemwandalia spana za kufa mtu na maandalizi ya kwenda kumkarabati, ya kwenda kumnyoa yameshaanza mapema mapema. Viongozi wa Yanga walivyoona tayari robo finali ishafanyika, tayari wameingia chumba maalum tayari kwa kumkaribisha mgeni huyu atakayekuja kwenye nchi hii ya Mama Samia, kazi iendelee. Na sisi tunasema zile 5-5 zile unaweza ukakuta zina maana kubwa. Kwanza tuna wachezaji ma professional kina Zizi kina Pacome kwenye michuano ya kimataifa ni ma professional. Na katika michuano hii naweza nikasema tangia nimeanza hatua ya awali kabisa, mechi ambayo naweza nikasema labda nimeingia kwa njia ya magoli ni mechi ya Belouizdad. Si ndio hivyo jamani? Lakini huko kote niko kwenda kuna watu wengine wamekula tatu, kuna watu wengine wamekula tano, kuna watu wengine mpaka nakwenda kuingia kwenye hatua makundi. Sasa kuingia robo finali hii ndo nimekuja kuingia kwa njia ya goli hili moja. Si ndio hivyo jamani? Alinipiga Belouizdad kule, na maana nilipokuja hapa nikamuamba chuma nne. Mwisho wa siku tulivyokwenda kule kwenda kumaliza mchezo, na huyu alikuwa anakwenda kumaliza na Medeama Belouizdad kule alivyoshinda alikuwa na pointi 9 na mimi na pointi 9. Lakini sasa kwenda kuangalia kwenye magoli, mimi nikawa na magoli nyingi, maana nimeingia. Na ndio maana hata watoto wa Mudi kuwasikiliza nakwambia Yanga ingia kwa goli la Belouizdad kwamba ni goli moja. Lakini tunasema hata kama tumeingia kwa goli moja, lakini sisi ndio mabingwa wa nchi. Kwa hiyo tunataka tukaipeperushe nchi vyema. Na kuipeperusha nchi vyema ina maana tarehe 30, tarehe 29, tarehe 31 ndio itakwenda kuonyesha kabisa ukubwa wetu ambao tunajiitaga Dar es Salaam Yanga African. Ukubwa wetu upo sehemu gani? Nimekwambia anayekwenda kutusua hapa, huyo ataonekana ni mwamba. Kati ya watoto wa Mudi ama mimi au Mamelodi, nani wale Al Ahly dhidi ya watoto wa Mudi ama mimi dhidi ya tena yule, kwa sababu anasema ni bingwa wa michuano ile kuja kuchipuka juzi juzi hii. Kwa hiyo sasa tunakwenda kuonyesha umwamba kwamba ubingwa ule uliochukuliwa kwanza umekutana na akina nani. Tunasema tuweke shida chini, turushe mikono juu, tuendelee kupigilia mtori, nyama zipo chini. Tunaendelea kufukunywa mtori. Na Isa kina Zizi Kita washapata taarifa kwamba Mamelodi Sundowns anavaa jezi inayofanana na Yanga na mfananisha na Toto Africa mikononi mwa wananchi, washaanza kujifua barabara. Tena naweza nikasema kwenye ligi kuu kwa sababu tunakungutaga nyingi nyingi, naweza nikasema sasa hivi tukiingia kwenye mechi za ligi, lakini mawazo makubwa yapo kwenye michuano mikubwa kabisa barani Afrika ya CAF. Huko ndo malengo ya Yanga. Na ndio maana ukiangalia hata malengo ya Yanga ilikuwa ni kuingia hatua ya makundi, lakini tumevunja hatua makundi, tumeingia robo finali. Sasa robo finali, ingawa kuna wapuuzi wachache ashakunywa mkangafu na wanzu kana tucheka sisi, wanashindwa kufikiria hata wao kule wenyewe wana moto. Tena hiyo mechi naweza nikasema dhidi ya Lali, wao tena naweza kusema wana kisasi na wale viumbe. Kwa hiyo tuache hawa wafu waendelee kupiga kelele. Hebu tuangalie michezo yetu kwanza sisi ya ligi kuu, na tukiondoa ya ligi kuu tuangalie Azam Federation, na tukitoa hii ya ligi ya nyumbani, michuano ya inayosimamiwa na chama kikubwa barani Afrika, CAF, klabu bingwa, ligi ya mabingwa, hii hapa mkaming mikononi mwetu. Kwa hiyo tuanze kufanya hamasa mapema. Na sasa hivi kila mechi ambayo tutakwenda kwenye ligi kuu au Azam Federation, hamasa kubwa ambayo itakuwa inatumika sasa hivi ni kuelekea mechi ya tarehe 29. Full stop.
Kwa hiyo hamasa zinaanza mapema kabisa.
Nimekwambia mimi unavyoniona mimi kwanza sasa hivi, hata tukikutana kesho kutwa hapo dhidi ya nani Geita Gold, hamasa yangu kubwa ni kuelekea mechi ya tarehe 29. Hao wengine hao kama kumbi kumbi naenda na pangusa pangusa.
Wanasema kabla ya draw bwana walikuwa wanamkimbia Mamelodi bwana. Walikuwa wanamtaka Asek.
Na watu wakati jana naongea Chamazi nilisema kweli nilikuwa namtaka Asek Mimosa, lakini anasema mipango sio matumizi. Lakini kwenye kauli yangu ya mwisho nilikuwa nazungumza ikishindikana huyu Asek Mimosa basi yoyote aje, kwa sababu tulikuwa tumejiandaa. Wanasema ukiwa kwenye vita usitegemee kwamba adui ninakwenda kukutana naye atakuwa kalewa, adui ninakwenda kukutana naye ni mdogo. Elewa kabisa nakwenda kukutana na kwenda kupambana kwenye vita hii, yeyote atakayekwenda atakayekaa mbele yangu hata mnyama napigana naye. Kwa hiyo sasa madam sasa tulikuwa tunamtegemea kakufurukuta kakimbia, sio kakimbizwa, sio kakimbia, atajua yeye mwenyewe. Lakini Mamelodi huyu hapa, I'm coming tena Tanzania na South Africa wala taso mbali. Ukipanda ndege kama masaa mawili matatu tushafika South Africa. Na hisi hata ukisema upande basi unaweza ukaenda South Africa. Na kumbuka ilikuwa mechi fulani fulani hivi tulikwendaga South Africa, kulikuwa kuna jeshi la ardhini, kuna ya Marumo Gallants, kulikuwa kuna jeshi la ardhini na kuna jeshi la angani. Kwa hiyo South Africa sisi kwetu wala hata sio pageni kivi. Ungekuwa unaambia kwa Waarabu, maana Waarabu wana mtindo ule wa kukutoa mchezoni kwamba wanaanza kukuvuruga kwanza huku huku uwanjani, mashabiki wale Waarabu asiyewajua nani. Kwa hiyo tuambie kuelekea mechi ya wale watu wana jezi zao hapa zimeandikwa Umutu. Sasa sijaelewa Umutu ni maana gani. Kwa hiyo tuambie kabisa spana anazokwenda kumdondosea tarehe 29 30 31. Bwana, nakwenda kuvunja rekodi. Nataka nakwenda kuvunja rekodi shehe. Nimekwambia hivi, mechi hii inatakiwa niwaambie viongozi wa Yanga kuanzia sasa hivi wavae combat za kijeshi. Kwamba vita hii si ya kwenda kucheka na mbungo yoyote katika msitu huu. Yaani huyu nitakuwa tusimpige mbili, kwa sababu tutakavyompiga mbili kule kwake unaweza ukashangaa akaenda akajiandaa akakupiga zaidi ya mbili, kama ulivyomuona nani yule Blezadadi. Tulianzia kule tukamwangalia jinsi alivyotupiga piga chuma tatu, tukaona huyu sasa twende nyumbani tukajiwinde, kwamba tunamwandalia spana tunamkunguta goli nyingi chuma 5 au 4. Kwa hiyo yale magoli yatanisaidia mbele ya safari. Na kweli tukaja tukawini hapa. Hebu niambie wewe mwenyewe, tusingemkunguta 4 siku ile hapa, alafu tungeenda kwa tumefungwa na Halali, alafu kule kashinda. Unafikiri mpaka sasa mimi ningeweka sura yangu tungeiweka wapi? Ina maana sisi safari yetu tulikuwa naishia pale, ndio unasikia gari lilipanga kwenda Iringa, mwisho siku laishia Morogoro au laishia Kibaha. Kwa hiyo sasa inatakiwa huyu, kwa sababu tunaanza naye hapa, kwa hiyo yeye mwenyewe anajua kabisa anaanzia ugenini na kwenda kumalizia nyumbani. Sasa inatakiwa sisi mechi yetu ya kwanza inatakiwa tumfanyie operation ya kufa mtu, yani kama kufumua kichwa tufumue kichwa kweli kweli. Yani huyu tumemkosa kosa sana hiyo tarehe 29 sisi 30 31. Yani inatakiwa ile hamasa twende kwamba namsema kwamba tunataka nusu finali tuanza tukamlambe 6 ama 7. Ili tukienda kule kwake tukifanya ile convoy kama Yanga ataanzisha, wale viongozi watasema kama sasa vita hii mashabiki tunaondoka nao Dar es Salaam kama tulivyoenda Rwanda, yakaandaliwa wale magari ya Arafati, la Engineer, la Likamwe, sijui na wadau wengine wakatoa magari yao. Kwa hiyo tunapokwenda kule tunakwenda tukiwa tuna budget ya magoli. Budget ya magoli tunakwenda na briefcase yenye magoli kwamba humu kwenye briefcase hii ina migoli yetu kama 6 ama 7.